Mtazamaji, karibu tena. Baadhi ya wakazi wa Magaoni na Masindeni, eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale, wanapinga hatua ya serikali ya kitaifa kushirikiana na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kuwafanyia utafiti wa madini katika mashamba yao.
Wakazi hao wanadai kuwa serikali na kampuni hiyo ya Base Titanium inatumia nguvu kuwashinikiza wenyeji kuwafanyia utafiti wa madini. Nicky Gitonga anaungana nasi hivi sasa ili kutueleza tetesi zilizoko, hususan kutoka kwa wamiliki wa mashamba. Niki.
Asante Mashirima. Tetesi zilizopo ni kwamba wakazi wa kijiji cha Magaoni na kile cha Masindeni eneo hili la Msambweni wanasema kwamba iwapo basi watafanyiwa utafiti huo wa madini katika mashamba yao na kampuni ya Base Titanium ambayo iliweza kupewa leseni na serikali ya kitaifa, itapelekea kwamba wao kuweza kupoteza mashamba yao kutokana na kile wanasema kwamba kuna historia kwamba pale mwaka 2007 wakati wakazi wa Maumba walipohamishwa kutoa nafasi kwa uchimbaji madini na kampuni ya Base Titanium, basi wengi wao waliweza kulipwa fidia duni ambapo kwa ekari moja ya shamba ilikuwa ni 80,000, huku wakisema kwamba pesa hizo basi iliwafanya wengi wakazi ambao walipelekwa eneo la Bwiti, ilikuwa karibia familia 800, hadi kufikia sasa wanahangaika na umaskini, na ndio maana wao wanasema hawataki kufanyiwa utafiti huo kwa sababu iwapo madini ya titanium watakapopatikana inamaanisha watahamishwa. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya Base Titanium ikiongozwa na afisa mkuu anayehusiana na masuala ya jamii Pius Kasim wanasema kwamba kama kampuni kamwe hawashurutishi wenyeji kuwafanyia utafiti wa madini katika mashamba yao. Tuwasikize.
Wako na dalili ya kwamba wako na lazima wachukue mashamba yetu, na sisi lengo kubwa ni kwamba haya mashamba yetu ni mashamba ambayo tunayatarajia katika maisha yetu, ndio ambayo yanatunufaisha. Lakini kulingana na mwelekeo inaonekana kwamba ni lazima wao waweze kuchukua mashamba ili waweze kuchimba madini.
Unataka kuchukua tena watu wengine karibu familia 800 tena uzikoseshe makao. Hiyo ni kitu ya kusikitisha. Na tukiangalia sasa tunang'ang'ana ili wale watu wa base kufikia 2022 wawe wanaenda zao kama walivyotangaza.
Mimi nateseka saa hii, nimeanza kupanda minazi, nataka kuangalau baada ya miaka 5 nivune. Wamerudi huku wanachukua. Nitakuwa nikipanda minazi nikienda mpaka nife njiani, nikigura tu nikipanda. Hii bwana imekuwa ni kama sisi huu ufisadi auishi kwa nini?
Mtu mmoja ambaye naweza kumuomba mimi ni bwana president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, aje asuluhishe hii mambo ya base haitakikani hapa, aje asuluhishe kidiplomasia. Kwa shauri, tukitaka kufanya mkutano wetu tunakuja kutolewa hapa na maaskari.
Hatulazimishi utafiti kufanyika kwa shamba la mtu yoyote, na huu utafiti hatujaanza hii leo. Tumefanya utafiti kwa vijiji zaidi ya 120 na hakuna hata kimoja ambao tulishurutisha watu ili tuweze kufanya utafiti. Utafiti tunaingia kwa shamba ya mtu baada ya huyo mwenye ardhi kupeana idhini ama consent, na hii consent hata huwa ni kwa maandishi.
Ni kauli za wenyeji wa Magaoni na Masindeni, wanasema kamwe hawatakubali kufanyiwa utafiti wa madini kwa mashamba yao kwa hofu kwamba huenda basi wakahangaika na umaskini kama wale wakazi wa Bwiti ambao waliweza kuhamishwa na kampuni ya Base Titanium mwaka 2007, na hadi kufikia sasa kulingana nao wengi wanahangaika na lindi la umaskini. Lakini kulingana na serikali ya kitaifa malipo yameanza kuonekana kuimarika kwa sababu wale wakazi wa karibuni ambao waliweza kuhamishwa kutoka eneo la Nguluku, kila mmoja aliweza kulipwa kwa ekari moja shilingi 250,000, ambapo kwa wastani wale waliohamishwa karibia kila mmoja aliweza kupata shilingi 700,000, lakini bado wenyeji wanasema pesa hizo ni finyu mno kutokana na ile malighafi ama pesa nyingi ambazo Base Titanium inaipatia serikali ya kitaifa. Na hadi kufikia sasa ni vijiji 100 ambavyo tayari vimeweza kufanyiwa utafiti wa madini, lakini kwa vijiji hivyo vyote 100 hakujapatikana yale madini ya kutosha kuwezesha kampuni hiyo kuweza kuchimba madini, na iwapo yatakosekana basi mwaka 2022 kampuni ya Base Titanium itafunga milango yake kutoka eneo hili la Kwale kuchimba.